Msumari wa pili huu unasema Yesu alikufa, alikuwa msalabani kwa ajili ya upendo, na huu upendo wake anatuvutia sote tupate kusherekea kwa raha kubwa, kwa sababu mwenye moyo wa upendo ana raha, ana raha, ana raha, na mwenye moyo wa chuki hana raha. Tofauti ya wa upendo na ya waraha na ya mwenye asiyekuwa na upendo inapatikana katika raha. Mwenye chuki ama mwenye wivu anapoona mimi nimevaa vizuri anateseka. Akiona katoto kangu kanaolewa anateseka. Akiona tumekula hiyo siku tumebarikiwa kukula kanyake anateseka. Akiona mtoto anafaulu shuleni anateseka. Na hiyo mateso unapoendelea kuiacha ndani mwako utakufa kifo cha rafla. Haleluya! Tokeni katika hiyo mazingira, ingiza moyo wako upendo. Upendo maana yake unachukuliana mizigo. Amina, unachukuliana mzigo. Ijapo kama una upendo, mbona wakimbizi wanakosa kwa kulala na unajaa na manyumba? Mna upendo ama hamna? Mbona kwako kuna bunga imeanza kuota ko joni ni mbu mbu, wengine wanakosa chakula. Je, una upendo? Upendo inakuwa juu zaidi. Mbona una mavazi, una vikwembe zaidi ya ngapi? Vyote viko kwenye malete, na tuna wakimbizi hapa, analala na kikwembe ndicho blanketi na matela yake. Sasa wewe unaacha vikwembe mule matela mumalete, vinafanya ndani nini? Wakati huu ni wakati ya kuleta vyote, mnavigawia wakimbizi. Amina. Wangapi watavileta? Wamama wangapi watavileta? Amani baya. Mungu atusaidie katika hiyo msumari ya pili. Ni vigumu. Unamkuta mtu akakwambia ko kachipa akona ulakoshere ukanambalako ukakambala kao mokomi ngapi kala iko kakukuwa naweka lwako ni lule ambalo unaluvaa wakati wa Kristo. Wapendwa, tokeni katika mazingira haya, onyesha upendo kamili. Amina. Siku tutakapotawaliwa sote na upendo, hakuna atakayelala njala. Utapelekea chakula. Wakati kanisa litatawaliwa na upendo, hamtakuwa wale ambao wanaitwa walozi, wachawi. Kuna wengi ukimwita hapa kuja tukule, yeye atabute akedira nukta ya kuuliza akali wako kwe. Hii swali waliotoka Kanyabayonga Kibirizi, mwe kujiuliza swali lile. Ni kwa sababu gani? Dunia imeharibika na uharibifu wa dunia umeingia hata kanisani. Watu wanakuwa kanisani wanapoogopana. Nyanani? Wii. Nyanani? Yaani unamkuta kwamba yuko pale tu, yuko tayari kukimbia, ana wasiwasi wapi? Ndani ya kanisa. Tutoke katika hiyo maisha, weka msumari ya upendo. Msumari ya tatu iliyosababisha Yesu msalabani inaitwa msumari wa dhambi zetu. Msumari wa nini? Wa dhambi zetu. Waliomuona Yesu msalabani hawakujua kwamba ni Yesu anakuwa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Wakapita wakamcheka, wakamcheka, lakini aliona kazi, mzigo wa dhambi ndio umesababisha Yesu abakie msalabani. Ni kwa sababu yako na ni kwa sababu yangu ndio maana Yesu alikuwa pale msalabani. Yesu aliwekwa msalabani ili mimi nawe tuokolewe. Amebeba mzigo wa dhambi, amebeba mzigo wa dhambi. Tulieni, shukuruni Mungu na msifu Mungu kwa sababu ameubeba.
Wa dhambi. Na ikiwa ameubeba mzigo wa dhambi, amekuweka na ameniweka niwe huru. Mungu atusaidie.